Ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekutana na ofisi ya wanasheria kuja kusikiliza kwamba tunachukua au tunafanya nini kwa ajili ya zile nyumba zilizobomolewa. Lakini mimi kama mimi ambaye nilikuwa mdau ambaye niliwauzia viwanja, nilishafungua kesi ya kisheria iko kwenye baraza la ardhi la kata ya Tarafa. Na pamoja na haya yote, kwa kuwa hawa watu wameachwa katika hali ambayo si nzuri, hawana mahali pa kukaa, tumekaa tumekubaliana kwamba pamoja na kwenda kuandika apili ya kwenda kufanyiwa review katika mahakama kuu, bado tutaendelea na kesi yangu ya msingi na bibi aitwaye Nashia Yohanes ya kuwavunjia wateja wangu nyumba huku akijua kwamba shamba limeshauzwa na amechukua pesa.
Kama mkuu wa mkoa anatusikia, atusaidie tu, atuamulie kwa leo jamani, maana tukimsikiliza huyu hamna lolote, tunaenda tu kuangamia. Tumerudi zero, hatuna chochote tunacho nani, tumerudi zero. Usiombe. Naye jana alisemaje? Usiombe kuvunjiwa nyumba, usiombe mtoto wako kufanyiziwa mabaya. Tumelia sana wamama pale. Yani usiombe kuvunjiwa nyumba, unarudi zero. Mimi shilingi 100 sina leo, naenda kuokota wapi tofali, naenda kuokota wapi nini, naishi wapi mimi? Unauza nyanya unajidunduliza ili ujenge. Shetani mwingine anakuja anavunja nyumba zetu. Kwa nini? Kisa tu wengine wana nguvu, wengine hawana nguvu ya kuonga pesa zao huko.
Mimi ni mwanga, nimeathirika kwenye vunja vunja ile. Nyumba yangu imevunjwa yenye thamani ya sio chini ya milioni 30. Mimi ninachosema kwa sasa hivi, sihitaji kodi ya mtu yoyote, ninachohitaji ni nyumba yangu. Sijaridhika na meza ya mwanasheria. Sijaridhika kabisa. Sijaridhika kwa sababu nimeshaumia kwenye hii kesi, nimeshahangaisha familia yangu, huyu ni mke wangu. Tumeshahangaika na hii kesi miaka na miaka. Leo hii, jana tulikuwa hapa kwa mkuu wa mkoa, alipata matatizo hapa, alikimbizwa hospitali ya Kaloleni. Angekufa mke wangu na mtoto aliyoko tumboni, angeweza kubeba huu msalaba? Hatuhitaji mizunguko ya kesi. Tunachohitaji, kama meza imeshindwa, tunaomba kilio iende kwa mkuu wa mkoa, maamuzi yatoke leo leo
kabisa.
Tunachohitaji hapa ni msaada wa mkuu wa mkoa atusaidie, kwa sababu hatuna mahali pa kulala. Watoto wetu wakati huu ni wakati wa mvua, mvua zinanyesha, watalala wapi na nyumba zetu zimevunjwa? Tumebakia kwenye propaganda ambazo hazina mashiko. Hivyo tunahitaji msaada wa mkuu wa mkoa kwamba watatusaidiaje, kwa sababu huyu mtendaji kama mwenyekiti wa kijiji alisababisha nyumba zetu zimevunjwa na sasa hatuna mahali pa kulala, na wakati huu ni wakati wa masika. Angalia kama mama mjamzito hapa akijifungua huyo mtoto mchanga anamhifadhi wapi ili apate joto? Vitu vingine lazima watu waangalie kwa umakini. Akijifungua mtoto mchanga anamhifadhi wapi ili apate joto?
Tumechoka, tunaomba mkuu wa mkoa awepo popote, yeye ndio wa mwisho, yeye ndio wa mwisho kutusaidia. Vinginevyo huyu anavyosema anatulipia kodi, hakuna chochote, na amesimamia nyumba zetu zikavunjwa, hakuna kitu chochote. Msiombe jamani, ni hivyo tu. Mungu amsaidie Makonda, Mungu amsaidie Makonda. Yaani hajaja kwa bahati mbaya huku. Ni Mungu amemshusha huyu baba na tunamwombea miaka mingi ili asafishe jiji la Arusha. Tumechoka kuonewa sisi, tumechoka kuonewa sisi wanyonge. Kwa nini mwenye nguvu ndo ana